Zinahifadhiwa. Ukikuta kuna mjanja anaenda kule zinapohifadhiwa. Ndio maana watu wengine mnamiliki simu mwaka mmoja au miezi 6, simu imezima, simu imeibiwa, simu haieleweki, simu haieleweki. Nikisha isika hivi simu ya kwangu ni marufuku kuzima. Unajua mchungaji, simu unapita ile chochoro kuna wezi, nilimwambia mwizi akiichukua simu yako, akiichukua nimeianoint. Na hawezi kuichukua kwa sababu simu nikiombea mtu. Sasa unajua kwenye simu sasa hivi tukianza kupekua simu yako, baby sweet honey, vitu vya ajabu vimejaa tu usiku. Nafsi yako ilishamalizika. Utatumia mamlaka wewe. Ukisikia tu paka anatembea, badala ya kusaidia kusinzia, kiroho chako juu juu. Sasa hivi ni kipindi cha mvua, radi zikianza kupiga unajificha nyuma chini ya kitanda. Ukifikia radi haiwezi kufika. Hizo zote ni hatia za dhambi. Watu wengine mpaka hapa mjini mmeogopa kupanda boda. Boda zina ajali sana, zina ajali. Nimesema boda ndio usafiri wangu. Siwezi kufa kwa sina hatia ya dhambi. Ila ukiwa na hatia ya dhambi, hata nikifa ninasema kufa ni Kristo, kuishi ni faida. Ila ninachojua siwezi kufa mapema. Kwa sababu gani? I have a covenant. Moja ya vitu ambavyo Mkristo aliyeokoka, aliyempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anataka kutambua ni kitu kinaitwa msamaha wa dhambi. Kwa hiyo hautasubiri padri kwenda kutubu, hautasubiri mchungaji kwenda kutubu, hautasubiri mumeo kutubu. Yaani unasubiri mumeo akukamate na message, unasubiri mkeo akukamate na kibongo. Na wewe, mke wangu nisamehe bana, unajua nilipitiwa. Tubu kwanza peke yako kwamba kwa kweli huyu mwanamke aliingia kwenye mazingira mabaya na mimi nikajikuta nimeropoka. Kwa hiyo Mungu nirehemu kabla mwanadamu hajanirehemu. Maana unaanza matengenezo mapema ya sirini kwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni vizuri kuelewa msamaha wa dhambi. Ukishaelewa msamaha wa dhambi, ni rahisi kupokea chochote cha kiungu. Ukishaelewa msamaha wa dhambi, ni rahisi kupokea chochote cha kiungu. Narudia mara mbili tatu. Ukishaelewa msamaha wa dhambi, ni rahisi wewe kuwa na oda ya kupokea. Manake shetani akileta kuhukumu, unasema hapa sina dhambi, sina hatia, sina kando kando. Akijaribu kukukumbusha, unamwambia nilishasamehewa tangu siku nilipookoka, nilishasamehewa tangu nilipotubu, nilishasamehewa tangu nilipouendea msalaba. Maanake kazi ya msalaba ni unailetea msalaba machangamoto yako, msalaba inakupa mema. Kazi ya msalaba ni kubeba uchafu, mizigo. Njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Na ukishaua mzigo ukageuka, acha kwenda kuyafuata tena mamizigo yako kwa Yesu, mwachie Yesu, tembea tena mbele. Na hiyo itakupa kuelewa na kufahamu kwamba sawa sawa na hilo neno la Warumi 8:11 anasema anasema, lakini na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Anasema lakini ikiwa roho yake yeye alimfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye atamfufua Kristo Yesu katika wafu, ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa Na kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Okay, ngoja nikwambie jambo moja. Moja ya kazi ya Roho Mtakatifu, mtoto wa Mungu akishajitakasa, ni kukuuisha. Unaona kitu ambacho nilikuwa nazungumza juu ya yule binti, nikisema nasikia roho ya ukame, roho ya ukame, kwa sababu amempokea Yesu na akiwa amemaanisha, mpe muda kidogo, utashangaa nuru yake inaanza kuja, kwa sababu Roho wa Kristo anayeuisha, anayefufua, anayebadilisha ameingia ndani yako. Roho wa Kristo anayefufua, anayeuisha, anayebadilisha, anayemkarabati ukale wetu kuja upya, yuko ndani yako. Na kwa sababu yuko ndani yako, lazima ujiamini kwamba mimi nimeshasamehewa dhambi, uovu na makosa yangu, na sasa niko huru ndani ya Yesu Kristo. Nasema uko huru ndani ya Yesu Kristo. Nasema uko huru ndani ya Yesu Kristo. Ushindi uko juu yako. Maisha yako ni ushindi. Maisha yako ni ushuhuda. Maisha yako ni rehema. Maisha yako yatachanua. Maisha yako yatarejeshewa. Maisha yako yataenda spidi. Bwana ataachilia upendeleo juu yako, kwa sababu Roho yule yule aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yetu, na yeye kwa sababu anakaa ndani yako na wewe, atafufua kila kilichokufa. Mpe muda afufue katika jina la Yesu. Hebu sema Roho Mtakatifu, kwa sababu uko ndani yangu, ninaamini Roho Mtakatifu uko ndani yangu, utaniuisha, utanibadilisha, utanipa hatua mpya kwenye maisha yangu. Sema Roho Mtakatifu, ninaamini katika hatua mpya, sitabaki na hatua hii, kuna hatua zangu naziendea katika jina la Yesu. Natamka hatua mpya kwenye maisha yangu. Nataka kusimama uende uombe hiyo ombi kwamba Baba, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu ninatamka hatua mpya. Baba, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu ninatamka hatua mpya. Baba, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu ninatamka hatua mpya. Baba, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu ninatamka hatua mpya. Baba, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu ninatamka hatua mpya. Baba, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu ninatamka hatua mpya. Mwezi wa 4, hii ni wiki ya kwanza. Twende tukautabirie mwezi wa 4, twende tukausemeshe mwezi wa 4, twende tukaseme tunatamka hatua mpya kwenye maisha yetu, tunatamka hatua mpya kwenye biashara zetu, tunatamka hatua mpya kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Reko shakataya, nataka utamke hatua mpya, nataka ujiombee, nataka utamkie mwezi wa 4, nataka uombee mwezi wa 4, nataka utamke hii ni wiki ya kwanza, leo ni tarehe 5, sema ninatamka hatua mpya. Tarehe 6 ninatamka hatua mpya, tarehe 7 ninatamka hatua mpya ofisini, natamka hatua mpya kwenye masomo, natamka hatua mpya kwenye ndoa, natamka hatua mpya kwenye biashara zangu. Kila chochote kitamkie hatua mpya, maana Roho wake aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yetu, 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 anakaa ndani yetu. Reke shakataya shapakatarabaya yeketeremanda yakatarabaria sokotekeriana yakarababa shapakatereboria yeketeremanda okoshigeta shapakataya yekeremanda shapakatai ikapasaya shetekeremanda ikapababa. Natamka hatua mpya kwenye maisha yetu mwezi wa 4, tunatamka hatua mpya mwezi wa 4, tunatamka hatua mpya kuanzia leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunatamka hatua mpya. Tamka hatua mpya, jiombe, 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 jitabirie. Nataka utabiri, tabiri, tabiri kwa kinywa chako, kwa kinywa chako. Sheketerebasataya mandaramando robo shakataramanda. Mwenzenu mimi natamka hatua mpya kwenye huduma hii, natamka hatua mpya kwenye huduma yangu, natamka hatua mpya mlima wa Bwana, natamka hatua mahali hapa, natamka hatua mpya mahali hapa. Mwezi wa 4 kuna hatua mpya zinazaliwa. Mwezi wa 4 kuna viwango vipya vinazaliwa. Mwezi wa 4 kuna viwango vipya na neema mpya inazaliwa katika jina la Yesu hai, kwa damu ya mwana kondoo. Mwezi wa 4 shakatere mandaraboria yokotapapa shapakataya rekosikataya ikapapapayo sokotikarianda.
Una 200, una 500. Sasa jiulize.